أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب الذي خلقنا وأوجدنا وجعلنا من المسلمين. ثم نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، شهادة ندخرها ليوم يقوم الناس فيه لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ثم نشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لقائه. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, Allah tabaraka wa taala kwa fadhila zake ametujumuisha tena katika moja ya nyumba zake tukufu ndani ya mwezi mtukufu, mwezi ambao ndani yake imeteremshwa Qur'ani tukufu. Tuna kila sababu wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake hizo, neema ambazo miongoni mwetu waliziomba na kuzitaka kwa Mola wao, lakini taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala haikusimama na wao. Darsa letu bado linaendelea katika Suratul Anfal, na kama tulivyosema mwezi mosi ya Ramadhani, darsa letu sisi la tafsiri ya Qur'ani halinasibiani na kuingia kwa Ramadhani. Darsa letu la tafsiri ya Ramadhani ni muendelezo wa darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo tulipokuwa nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, darsa letu lilikuwa linaendelea katika Suratul Anfal. Tukasimama katika aya zinazohusiana na kunasibiana na vita vya Badri, vita ambavyo kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo vilivyopelekea Uislamu kuwa na heshima, ndivyo vilivyopelekea Waislamu kupata heshima, ndivyo vilivyopelekea Uislamu na Waislamu kuogopwa. Vita hivyo si vingine bali ni vita vya mwanzo kabisa Mtume sallallahu alayhi wasallama akiwaongoza maswahaba wake kwa ajili ya kulipigania tamko la la ilaha illa Allah, na upande mmoja Abu Jahali na wafuasi wake wakipeperusha bendera ya sheitani alaihi la'natullah. Hivyo darsa letu linaendelea katika mnasaba huo wa vita vya Badri, na ili tukae pazuri tunarejea katika aya ya 50, kauli yake mtukufu subhanahu wa ta'ala, walau tara, kauli yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kauli inayosema aya ya 48, falamma taraatil fi'atani, falamma taraatil fi'atani, yalipoonana uso kwa macho majeshi ya pande mbili, jeshi la la ilaha illa Allah likiongozwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na jeshi la Ibilisi lililokuwa likiongozwa na Abu Jahali. Sasa Allah anatusimulia nini kilitokea. Falamma taraatil fi'atani, yalipoonana majeshi mawili, nakaswa ala aqibaihi, Ibilisi akawaacha mkono Makuraishi, akawaacha mkono makafiri. Wakala, walipomuuliza mboni unatuacha mkono? Ibilisi akawajibu, inni bari'um minkum, mimi siko pamoja na nyinyi. Inni bari'um minkum, mimi siko pamoja na nyinyi. Inni ara, kama kuna illa na sababu, Ibilisi anatoa sababu. Sababu ya kuwaacha mkono ni nini? Lianni ara, kwa sababu mimi nnaona ma la tarauna, kile ambacho nyinyi hamkioni. Hapa uwanja ushakuwa sio wa kawaida, hapa mahala si salama tena, wacha niende zangu. Maneno haya ya Ibilisi anawambia wapenzi wake aliyowahamasisha, aliyowapiga kampeni kwamba leo twendeni tukamuonyeshe Muhammad na watu wake na tutapata ushindi huko. Baadaye wasichana wetu watatuimbia nyimbo, wakati huo sisi tukiwa tumekaa tunalewa tunakunywa. Walipofika katika uwanja wa mapambano, Ibilisi alimuona Jibril anashuka na malaika wengine kutoka mbinguni. Ibilisi akagundua kwamba hapa leo hapana salama, nikifanya maskhara na mimi nitaondoka katika ulimwengu. Ndiyo Allah anatuambia falamma taraatil fi'atani, falamma taraatil fi'atani, yalipokutana makundi mawili, majeshi mawili, nakaswa, Ibilisi alirudi nyuma. Nakaswa ala aqibaihi, Ibilisi alirudi nyuma. Walipomuuliza inakuwaje rafiki mahala kama hapa kumuacha mkono rafiki yake? Qala, akawajibu inni bari'um minkum, kwanza natangaza rasmi, mimi siko pamoja na nyinyi, na sababu kubwa inayonifanya nitangaze hivyo, inni ara ma la tarauna, kuna mambo nnayaona hapa, kuna harakati nnaziona hapa, siko pamoja na nyinyi. Inni akhafu Allaha, mimi nnamuogopa Mwenyezi Mungu. Na hiyo inni akhafu Allaha imesimama mahala pa illa, mahala pa illa. Kwa nini hapa unachua cha mkono?
Japo pamoja unaona mambo tusiyoyaona, kilichozidi nini? Eti anawambia lianni akhafu llaha, sababu kubwa mimi ninamuogopa Mwenyezi Mungu. Na kweli lazima amuogope Mwenyezi Mungu, kwa sababu alijua angeendelea kuwapo hapa angekatwa kichwa chake Ibilisi. Lazima aogope. Na hii ndiyo tabia ya wanafiki. Wanafiki wanaweza wakalipigia upatu jambo, wanaweza wakalishadidia jambo, lakini kumbe hawamo ndani ya jambo hilo. Ukweli unapokuja kudhihiri, utawaona watu wameruka, wamenyanyua mikono, wanakuacha wewe peke yako unazama katika hilo jambo. Yametokea, yanatokea na tumeyaona. Watu walikuwa wengi, watu walikuwa wakipiga upatu, wao walikuwa wanapanda mwanzo katika jukwaa. Sasa anakuja shujaa wenu, sasa anakuja kiboko yenu. Lakini walipokuja kuchukuliwa hao waliokuwa wakiambiwa mashujaa, wale waliotangaza mashujaa wanakuja, wao wanauza madagaa yao. Huo ndio unafiki. Kuwa makini sana katika dunia hii iliyojaa unafiki. Asikujaze mtu pumzi alafu ukawa unafoka ukazani wanaokujaza pumzi wako pamoja na wewe. Watakuja kukuacha mkono alafu waseme inni bari'un minka inni ara ma la tarauna, mimi ninayaona, yeye atakwambia ninayajua usiyoyajua. Inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi ninamuogopa Allah Bwana wa viumbe wote. Haya ni maneno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatunukulia kutoka kwa Ibilisi. Kwa nini anatunukulia maneno haya? Anatutahadharisha na kututanabahisha kwamba Ibilisi asije akakupiga kampeni katika jambo lolote ukamuamini. Kwa sababu gani? Wakana shaitanu lilinsani khadhula, sheitani siku zote humchungachunga mwanadamu, akimfikisha katika mahalaka anamuacha mkono, yule mtu anaangamia peke yake. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu anatufunua macho, munamuona Ibilisi huyu ndiyo mwendo wake. Tunakwenda pamoja eh? Wallahu shadidul iqabi. Kama haya ni maneno pia ya Ibilisi, maana yake kusema nnamuogopa Allah, lianna Allaha shadidul iqab, nastahiki ni muogope kwa sababu Allah adhabu zake hazina mfano, ni mkali wa mateso. Haya yanaweza yakawa ni maneno ya Ibilisi, Allah anatusimulia, au aliposema inni akhafu Allaha, Mwenyezi Mungu akaja akayaunganisha maneno hayo, mimi ninamuogopa Mwenyezi Mungu. Kwa nini Allah Ibilisi anamuogopa Mwenyezi Mungu? Ndio Allah anasema wallahu shadidul iqabi, na Mungu anastahiki aogopwe kwa sababu Mungu ni mkali wa mateso. Tunafahamiana? Tayib. Idh yaqulu almunafiquna, kumbuka Muhammad pale walipokuwa wanasema wanafiki. Idh yaqulu almunafiquna, kumbuka Muhammad, uwakumbushe ummati wako pale walipokuwa wanasema wanafiki, walladhina fi qulubihim maradhun, na wale waumini ambao Imani yenyewe haijatamakuni katika nyoyo zao. Wana maradhi ya shaka, wana maradhi ya wasiwasi. Walisema nini kuwahusu Waislamu walipowaona katika uwanja wa Badri? Walisema gharra haulai dinuhum, hawa Waislamu hawa dini yao imewadanganya. Watu 314 wanawezaje kusimama na sisi watu zaidi ya 1000? Tena sisi tuna maandalizi ya kupambana nao. Wanaamini nini hawa? Dini yao imewahadaa, dini yao imewadanganya. Ruya, pamepokelewa maelezo an Mujahidin annahu qala, Mujahidi anasema hum, watu hao, firqatun min Quraishin, ni kundi katika Makuraishi. Mmoja wao alikuwa Qais ibn al-Walidi ibn al-Mughira, wa pili wao alikuwa Al-Harith ibn Zum'a, watatu wao alikuwa Ya'la ibn Umayya. Falamma ra'au qillata ashabi rasulillahi, mabwana hawa walipoona uchache wa askari aliyokuja nao Bwana Mtume maswahaba, ndio wao wakasema gharra haulai dinuhum, kilichowafanya hawa wawe na ujasiri wa kupambana na sisi, wamedanganywa na dini yao. Hawa dini yao imewadanganya. Ndiyo Mwenyezi Mungu anamfahamisha mtume wake awe anajua kwamba maneno haya makafiri waliyasema. Anawafahamisha waumini kwamba wawe wanajua maneno haya wanafiki wanayasema. Na hawa wanafiki ni poti baya sana hili, poti ambalo linadhihirisha kimaneno, linadhihirisha kimavazi, linadhihirisha kimatendo kwamba nalo ni katika poti la imani, lakini kiitikadi kundi hili ni makafiri, na hawa ni makafiri wabaya zaidi kuliko hata wale abadatul asnam. Kwa nini? Kwa sababu wanafiki walikuwa wanahudhuria baraza za Bwana Mtume, wanahudhuria darasa za Bwana Mtume. Wanafiki wanaingia katika nyumba za Mwenyezi Mungu, misikiti kama hivi. Sasa tunakuwa hatuwajui. Sisi tunavyoamini sisi sote ni waumini, lakini yawezekana miongoni mwetu hawako katika hiyo imani ambayo sisi tunayoifikiria. Basi hao ni watu wabaya sana, na watu hao inawezekana likakuponyoka neno, hujatoka nje ya msikiti, aliyo Dodoma neno ulilolisema wewe kashalipata. Jua huyo ni mnafiki. Tumefahamiana? Tayib, idh yaqulu almunafiqun, pale walipokuwa wakisema wanafiki, walladhina fi qulubihim maradhun, na wale waumini ambao ndani ya nyoyo zao kuna maradhi, imani zao hazijatamakuni na kustakiri. Ai hina qala ahlu nifaqi, pale waliposema watu wa nifaqi, alladhina adhharu liman, wanafiki siku zote hudhihirisha kuwa na wao ni waumini, wa abtanu lkufra, wanauficha ukafiri, lidhuufi i'tiqadihim billahi, kinachosababisha hivyo itikadi yao kumwamini Allah haikusimama sawa sawa. Hao ndio wanafiki. Lakini idha raaitahum tuujibuka ajsamuhum, Wa in yaqulu tasmaa liqaulihim, wanafiki ukiwaona tuujibuka ajsamuhum, namna walivovaa unaamini kwamba hawa watu wa sunna. Wa in yaqulu, lakini kama watasema, tasmaa liqaulihim, utavutiwa usikilize maneno yao. Lakini walivyo wabaya wasifofahamu mawaidha, hata kama wako darasani, kaannahum hushubun musannada, utafikiri gogo limeegemezwa kiasi cha kwamba mawaidha yote tunayotoa hapa ukiuliza gogo hili haliwezi kukwambia chochote. Basi na wanafiki wako hivyo hivyo, wanahudhuria misikitini, wanahudhuria madarasani, lakini ukiwauliza toka umeanza kuhudhuria darasani umebadilika kiasi gani kwenda kwa Mola wako, akwambia mimi sijui kitu. Kwani madha qala, kwani amesema nini? Ushafahamu eh? Kwa hivyo nguzo zao ni hizo tatu. Wanafiki wanavaa vizuri, hiyo ni nguzo yao ya kwanza. Wanafiki wana maneno mazuri, hiyo ni nguzo yao ya pili. Wanafiki wanakubali kuwapa kiapo chochote utakachowataka waape, na hiyo ndiyo nguzo yao ya tatu. Wanajificha katika nguzo hizi wanafiki. Kwa hivyo sio kila anaye hapa ni mkweli, wala sio kila anayeshika msahafu ni mkweli. Ili ulielewe, tunafahamiana. Sasa wanafiki walikuwa wanazungumza kuwahusu waumini, walladhina fi qulubihim maradhun, na wale ambao ndani ya nyoyo zao muna magonjwa. Magonjwa hayo lidhuufi i'tiqadihim billahi. Wanasema nini kuwahusu waumini? Gharra haulai dinuhum, gharra haulai dinuhum. Gharra ndiyo kitendo, fi'lu madhi. Haulai ndiyo mafuuli wenyewe, dinuhum ndiyo failu wa gharra. Kwa hivyo hawa wamekhadaiwa na dini yao, dini yao imewafanya wawe majasiri eti kuja kupambana na sisi. Ai ightarra almuslimuna bidinihim faadkhalu anfusahum fima la taqata lahum bihi. Uislamu, iyo dini yao ikaingiza ndani ya nafsi zao Waislamu jambo ambalo Waislamu uwezo wa kulitekeleza hawana. Yani wanaaminisha hivyo kwamba hawa Waislamu dini yao imewahadaa, imeingiza kitu ndani ya nafsi zao, lakini Waislamu wenyewe kama wao uwezo wa kukitekeleza hawana. Tumefahamiana hapo? Kwa hivyo wamehadaiwa na kudanganywa na dini yao. Qala taala fi jawabihim, Mungu siku zote ndiyo anawajibia waumini, anasema waman yatawakkal ala Allahi, mtu yoyote atakayekuwa anamtegemea Allah. Waman yatawakkal ala Allahi, na mtu atakayekuwa anamtegemea Allah na kumtegemea Allah kwenyewe haka tawakulihi, inavyostahiki kumtegemea Allah, sio ana wasiwasi na shaka. Waman yatawakkal ala Allahi fa inna Allaha azizun hakim, anayemtegemea Allah asiwe na shaka. Fa inna Allaha, basi Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, azizun, ana sifa za kushinda, hashindwi. Kwa hivyo hawa waumini hawakuhadaiwa na dini yao, hawa waumini wanamtegemea aliyowaletea dini wanayoifata, yeye atawanusuru wakati wowote na mahala popote. Anasema subhana Akiyanukuu maneno ya waumini walioongozana na Taluti kwenda kupambana na Jaluti, wanasemaje? Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Vikundi vingapi vya askari wa imani vimeweza kupata ushindi kwa majeshi makubwa ya kikafiri, lakini Waislamu wanaposhinda hawashindi kwa sababu wana maguvu, hawashindi kwa sababu wana maslaha, hawashindi kwa sababu yoyote nyingine isipokuwa wanashinda kwa sababu wako pamoja na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hajapatapo kushindwa. Tunafahamiana? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anawajibu wanafiki. Mwenyezi Mungu anawajibu wanafiki na wale wenye imani dhaifu. Waumini hawakukurupuka, bali waumini wana imani thabiti ya kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman yatawakkal ala Allah, na mtu yoyote, wanasema watu wa lugha, man ismu am limaudhui lahu am, man inakusanya wote, hata huyo mtu aonekane katika jamii ya watu ni mtu dhalili sana, mdogo sana, akiwa na Mwenyezi Mungu atafanikiwa na kushinda mahala popote. Ndiyo Mtume akasema, lau annakum tatawakkaluna ala Allah, kama nyinyi mungelikuwa mnategemea kikweli kweli kwa Mwenyezi Mungu, haka tawakulihi, anavyostahiki kutegemewa Mwenyezi Mungu, la razakakumullah, Mwenyezi Mungu angeliwapa riziki nyinyi, kama yarzuku taira, kama anavyomruzuku ndege. Ndege vipi? Taghdu khimaswa, anaondoka asubuhi kutoka katika kichaka alichojificha, ndani ya tumbo hana kitu, lakini anaondoka mutawakilan ala Allah, akiwa anamtegemea Mwenyezi Mungu. Wataruhu, akirudi jioni, bitana, anarudi kashiba, wakati mwingine mpaka kaweka katika stoo yake hapa shingoni. Shafahamu eh? Tatizo tulilo nalo, ile dhamana aliyochukua Allah subhanahu wa ta'ala, tumekosa kumuamini Allah, tukaichukua wenyewe. Suala la riziki bwana, hatukuamini Mungu. Ushafahamu eh? Kama kwamba tumemwambia Mungu hivyo. Kwa hivyo je, tunapambana wenyewe? Basi tunapambana, hakuna kinachopatikana. Tumefahamiana? Tayib. Mwenyezi Mungu si anatuambia waamuru ahlaka bisalati wastabir alaiha, alafu nahnu narzukuka, ndio eh? La nasaluka rizqa nahnu narzukuka, alafu wal aqibatu littaqwa. Sisi tunachukua dhamana, Mwenyezi Mungu anasema, ya kukuruzuku wewe. Wewe tunachokutaka simama kutekeleza amri zetu za taa. Suala la riziki liko katika mikono yetu. Lau tungelikuwa tumelishika hilo, wallahi tusingelikuwa tunakwenda miayu katika nchi zetu hizi. Tayib, Allah anatuelekeza hivyo. Waman ya'tamid ala Allah, yoyote, mlango uko wazi. Waman ya'tamid ala Allah, yoyote atakayemtegemea Mwenyezi Mungu, wayathiqu bihi, akawa mkweli katika utegemeaji wake wa Allah, fa inna Allaha nasiruhu, Mungu atamnusuru mtu huyo. Lianna Allaha, sababu ni kwamba Allah azizun ay ghalibun, yeye ni mwenye kushindwa, la yadhillu, Hawezi kudhalilika manistajara bihi, yoyote anayetaka hifadhi kwa Mwenyezi Mungu hadhaliliki. Hakimun, na Mwenyezi Mungu ni mwenye hikma, fi afalihi, katika matendo yake yote Allah anayatenda kwa hikma. Hata kama wewe hujajua hikma ya jambo fulani, usianze kuleta maneno. Elewa maadamu hiyo ni amri kutoka kwa Allah au ni katazo kutoka kwa Allah, amri hiyo ni kwa hikma maalum. Sawa? Ni kwa hikma maalum, ni katazo hilo ni kwa hikma maalum. Yote haya yanakwenda katika hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana siku ile ya vita vya Badri akawatoa upande wa Waislamu watu 314, lakini kwa makafiri akawaacha waje wengi, kwa sababu kulikuwa na hikma. Ingelikuwa na Waislamu huku wengi elfu na maslaha wanayo, yawezekana makafiri wangelirudi nyuma wakakimbia. Kwa hivyo akatumia hikma ya kuwafanya Waislamu wawe 314 waonekane wachache. Kwa hivyo kama kwamba makafiri watachukua ile jeuri, hawa tunawamaliza sasa hivi tupate kulewa. Walipoingia katika uwanja wakajikuta 70 wameshakatwa vichwa na 70 wako mikononi mwa Waislamu. Bihikmatihi, Tunakwenda pamoja. Baada ya maelezo hayo, Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea hali ilivyotokea wakati makafiri wanauawa, wakati makafiri wanavuliwa roho, sio tu katika uwanja wa mapambano, bali mahala popote kafiri anapofariki, pale mahala panakuwa kama vile yule nguruwe anavyokamatwa na simba, namna anavyohangaika. Lau ingelikuwa pana majani pale, namna anavyotolewa roho kafiri, tungeona pote pamevunjika, kwa sababu kafiri hatolewi roho kwa pole na hurma, hafanyiwi hivyo. Ndio anasema Mwenyezi Mungu, walau tara, lau ungeliona, ayuhal mukhatab, walau tara, lau ungeliona, idh yatawaffa alladhina kafaru almalaika, pale malaika walipokuwa wakiwatoa roho, walipokuwa wakiwatoa roho makafiri. Na hii lau jawabu lake mahadhufun litahawili, limeondoshwa jawabu kufahamisha kwamba haiwi kazi nyepesi, sio mahala salama. Walau tara idhi yatawaffa alladhina kafaru almalaika, ai lau raaita, lau ungeliona, washahadta, ungelishuhudia, ayuha almukhatab, ewe unayezungumzwa na Allah, au ayuha samiu, au wewe mwenye kusikia maneno haya, ungeliona halatahum, hali yao makafiri, bibadirin, wakati wakiwa wapo Badiri, hina taqbidhu malaikatu ladhabi arwahahum, wakati malaika wa adhabu wanapozichukua arwaha alkafarati almujrimina. Wa jawabu lau mahadhufu litahawil, ai la raaita amran fadhi'a, ungeliliona jambo gumu na baya mno la hatari kubwa. Amran fadhi'an wa sha'nan haila, na jambo lenye kuhemeza na kutisha. Qala Abu Hayyani, Abu Hayyani anasema, qala Abu Hayyani wa hudhifa jawabu lau, imeondoshwa jawabu ya lau. Wa hudhifa jawabu lau au wa hadhfu jawabi lau jaizun, kuondoshwa kwa jawabu ya lau ni jambo linalokubalika.
Balighun, lenye kwenda maana mbali zaidi. Hadhafahu, ameliondosha jawabu hilo Allah, fi mithli hadha liannahu yadullu ala tahawili wa ta'dhim, kwa sababu hili linafahamisha kinachotokea wakati wa kuvuliwa roho makafiri ni jambo zito na kubwa mno, na hiyo imekuja katika Suratul An'am pia, kauli ya Mwenyezi Mungu, walau tara idhi dhalimuna, lau ungeliona wakati makafiri, fi ghamaratil mauti, wakiwa katika kilevi na sakaratul mauti, wal malaikatu, ili hali malaika basitun aidihim, wamekunjua mikono yao wanawatandika makafiri. Akhariju anfusakum, wanawambia zing'oeni roho zenu leo. Alyauma tujizauna adhaba alhuni, leo mnalipwa adhabu ya udhalilifu. Bima kuntum taquluna ala Allah, kwa sababu yale maneno mabovu muliyokuwa mukisema kumsemea Allah subhana, ghaira alhaqi, ambayo hayakuwa maneno ya haki. Sijui Isa mtoto wa Mungu, sijui mwanawe wa pekee, sijui tunakuomba kama jina la mwanao wa pekee. Haya maneno mabovu haya yanasababisha wakati wa kutolewa roho wasemaji wake watandikwe na malaika. Bima kuntum taquluna ala Allahi ghaira alhaqi wa kuntum, na mulikuwa nyinyi an ayatihi, kutokana na aya za Mungu, tastakbirun, nyie mlikuwa mnajifanya mabwana wakubwa. Aya za Mungu zinakukatazeni nyinyi hamkataziki. Aya za Mungu zinakuamrisheni nyinyi mkawa hamuamrishiki. Wakati huo malaika wamekunjua mikono wanawatandika. Alafu nguvu za malaika usifananishe kama nguvu za bondia tu fulani. Nguvu za malaika hazifanani na nguvu za mwanadamu. Kwa hivyo ikiwa malaika wanawapiga hawa makafiri wakati wa kuwatoa roho, wanaumia hao makafiri kwa kiwango gani? Sawa eh? Pamoja na kwamba huwaona wameshonewa suti wakati wa pamba katika tundu za mapua na masikio, kwenda kumuaga watu wakamuaga, yule mwenyewe anapiga kelele pale. Mtume anasema viumbe vyote vinasikia zogo analopiga. Zogo anapiga kweli kweli, msinipeleke mnakotaka kunipeleka. Nyie si mmemjengea taizi, au sio? Siku hizi taizi, tarazo zinatiwa katika kaburi, alafu kaburi linashushwa kwa mbwembwe, mashine inabonyezwa ta, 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 alafu linashuka lile, wanaona kama vile anatoka Unguja kwenda Dar es Salaam. Subhanallah. Ila baiti turabi, yule anapokwenda ni katika nyumba ya dongo, faridan wahidan, peke yake mmoja anakwenda pale. Ahatwa bihi shuhubul ightirabi, yamemzunguka mazingira yote, sio mazingira yote mageni ndio anayokwenda kuyakuta pale. Tayib, mulikuwa aya za Mungu nyie mnazifanyia kibri. Walaqad jiitumuna, wanasimangwa wale waliokuwa na watu, waliokuwa na walinzi, waliokuwa na mabausa. Mungu anawasimanga kupitia malaika wake, anasema walaqad jiitumuna furada, angalieni leo munakuja peke yenu, si mna mabausa nyie, si mna walinzi nyie, mboni mnakuja peke yenu? Kama khalaqnakum awwala marra, kama tulivyowaumba mara ya kwanza. Wataraktum ma khawwalna, Ma khawalnakum waraa dhuhurikum, mmeacha zile neema zote tulizowaneemesha, unakuja wewe kama wewe, wewe kama wewe. Wama nara maakum shufaakum, wale waombezi wenu wakubwa wenu wote hatuwaoni hapa. Laqad taqatta'a bainakum, mawasiliano na mafungamano yanakatika baada ya mtu sasa kuenda zake safari ya akhera. Kama kulikuwa na mlinzi basi tena, kama kulikuwa na bausa wa kumshughulikia basi tena. Sasa hapo safari yako peke yako, na haijatokea kuzikwa na mabausa hivyo watu. Tayib, Allah tabaraka wa taala anasema hivyo, yadhiribuna wujuhahum, hawa malaika wanawatandika makafiri upande wa nyuso zao, wa adbarahum, wanawatandika makafiri upande wa migongo yao. Aitadhiribuhumul malaikatu min amamihim wa khalfihim ala wujuhihim wa dhuhurihim bimakami'i min hadidi, bakora zenyewe ni za vyuma, wanagongwa kwa nondo, alafu nguvu zenyewe za malaika, huku wanawasimanga. Wadhuku, onjeni adhaba alhariqi, onjeni adhabu ya moto. Kwa nini wanaambiwa onjeni adhabu ya moto? Biitibari ma yaulu. Katika balagha wanasema wakati mwingine unakizungumza kitu kama kishafika, kwa kuzingatia hichi kitu ndiyo kinakoendea huko. Kwa hivyo wanapoombiwa onjeni adhabu ya moto, hali ya kuwa ndiyo wanatolewa roho, kwa kuwa ni makafiri, wakitoka hapo wanakwenda katika moto wa Jahannam. Annaru tuuradhuna, moto katika kaburi, asubuhi wanachomwa na jioni wanachomwa. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo hawa watu wenye kuishi kinyume na amri za Allah wawe na uhakika kabisa kwamba wao ni watu wa motoni. Allah mtukufu subhana kwa fadhila zake ametuneemesha akatuchagua kuwa sisi ni ummati Muhammad. Mwezi mosi ile tulisema kauli ya Mwenyezi Mungu, Nabii Allahi Musa alipofika pale katika ule moto ambao aliuona, alipofika pale aliambiwa innani ana Allah, niliyokuita au niliyopo hapa ni Allah subhana, fastami'i lima yuha. Musa, naomba usikilize nini nataka nikwambie. Sawa. Wa anakhtartuka, ili neno ndilo ninalolitaka kwa hapa, kuja kwako hapa wewe, kuwa kwako Muislamu wewe, kuweza kwako kufunga wewe, si kwa mipango yako. Mungu anakwambia wa anakhtartuka, Mungu anakwambia nimekuchagua. Kuna mijitu huko inacheza karata, ushafahamu, wala hawako mbali na msikiti. Kuna wengine wako katika kombe la mbuzi, watu na ndevu zao na adabu zao, lakini wako katika kombe la mbuzi, umefahamu? Lakini wewe kuja msikitini si kwa mipango yako. Mungu anakwambia wa anakhtartuka, nimekuteua wewe uje, na kama nimekuteua fastami lima yuha, kuwa makini Mungu anayokwambia uyafahamu ili uweze kufaidika, usiondoke huna kitu. Sawa eh? Sababu umeteuliwa. Sasa neema hii ya kututeua Mwenyezi Mungu tusiifanyie maskhara. Hii ni neema kubwa, na tulizungumza pia katika njia ya majazi. Musa alipofika pale aliambiwa fakhla'na alaika, Musa vua viatu vyako. Musa alikuwa na viatu. Kwa nini aliambiwa avue?
Innaka bilwadi almuqaddasi tuwa, wewe uko katika jangwa takatifu. Nakwambia na wewe mwanadarasa mwenzangu, fakhla'na alaika, vua viatu vyako. Viatu ninavyokusudia mimi kwa majazi, sio vile ulivyovua kule. Kama una cheo chako, kama una kazi yako ndiyo iliyokuleta hapa, kama una nafasi yako ndiyo iliyokuleta hapa. Baba yangu, hiyo nafasi yako weka kule kwanza. Fastamii lima yuha, yasikilize maneno ya Mungu kwanza, anataka azungumze na wewe. Unanielewa? Usije na cheo chako humu, kinaweza kikakufanya kibri. Anasema pale si shaharani. Haya maneno ya Mungu, cheo chako acha nje kwanza. Fastamii lima yuha, unaelewa? Tayib, yadhiribuna wujuhahum, wanawapiga nyuso zao, wa adbarahum, na migongo yao, wadhuku, alafu wanawasibabi, wanawambia onjeni adhaba alhariqi, adhabu ya kuungua. Aidhuku ya maashara alfajarati adhaba nnari almuhriqa, wa hadha bisharatun lahum biadhabi alakhira. Hapa ndio wanapewa bishara kwamba wanakokwenda si salama, kuna adhabu tupu. Dhalika, Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala kama anatuweka wazi isije ikampitia mwanadamu. Kwa nini wanaadhibiwa hawa hivi? Mboni mateso juu ya mateso, manyanyaso juu ya manyanyaso. Allah anakwambia nini? Dhalika, mateso hayo, adhabu hizo, na kama hizo, moto huo, bima qaddamati aidihim, kuna makosa wametanguliza kuyafanya. Sio kwamba Mungu anawadhulumu. Bima qaddamati aidihim, albau bau sababia, bisababi ma qaddamu fil hayati dunia, kwa sababu ya yale walioyatanguliza duniani. Yale utakayoyafanya hapa ndiyo utakayoanza kukutana nayo wakati wa kuvuliwa roho, eh? Saaltu dara tukhbiruni anil ahbabi ma faalu faqalat liya aqama alqaumu ayyama faqad rahalu faqultu aina atlubuhum wa ayya manazili nazalu. Alafu ayya manazili manazu, alafu anasema katika ule beti unaofuata fil quburi fanu, fil quburi fanu, wameondoka wale rafiki zetu, wameshakuwa ndani ya makaburi duniani, wametoweka. Laqad wallahi ma amilu, huko kaburini yale walioyafanya duniani ndio walioyakuta. Kwa hivyo usifikiri hapa utakuwa unakula mabangi yako, unakula unga wako, unafanya zinaa zako, unafanya liwatwi zako, alafu kalale pema peponi kuombee ng'oo. Haikubebi kalale pema peponi. Mwalimu, hata ubebwe katika zulia la njano baada ya jekundu, wallahi alikusaidii. Kama hukufanya matendo mazuri, bebwa na helikopta kupelekwa pale kaburini, hutosaidiwa chochote. Sawa eh? Ehe. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata wallah. Wa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'awa. Ukijifanya twaghia, ukenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu, aljahima hiya almaawa, jahimu ndiyo makazi, huna mahala pengine pa kwenda. Hizo nyingine zote nyimbo tu hizo, kalale pema, kamanda wetu, mkubwa wetu, mpenzi wetu. Umefahamu? Kitakachokupeleka pema ni kuishi na twaa za Mwenyezi Mungu, ni kuyaepuka makatazo ya Mwenyezi Mungu, kuwa na cheo utakachokuwa nacho, lakini kwanza usiache kumuogopa aliyekupa cheo. Sawa? Kuwa na cheo utakachokuwa nacho, lakini usimuogope aliyekupa cheo. Aliyekupa cheo tunakusudia sio mwanadamu.
Aliyekupa cheo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kuna mtu mteule wako aliyekuteua, huyo kawakilishwa tu na Mwenyezi Mungu, huyu nataka afike hapa. Aliyekuteua ni Allah. Katika nafasi ulionayo muogope Allah, yeye ndio anayeweza kukuporomoa wakati wowote. Sawa eh? Tayib. Dhalika bima qaddamat aidihim, mateso yanayowafika ni kwa sababu ya maasi na makosa yaliyofanywa na mikono yao. Imetajwa mikono kwa sababu ndiyo yenye harakati nyingi za mwanadamu. Siyo maana yake dhambi nyingine zilizofanywa na viungo vingine hazichukuliwi hatua, hapana. Lakini mikono ndiyo sehemu kubwa ya maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo bima qaddamat aidihim, ay dhalika aladhabu bisababi kasbatihim, sababu ya uchumaji wao, minal kufuri wal athami. Wa anna Allaha, na hakika ya Mwenyezi Mungu ifahamike, wa anna Allaha laisa bidhallamin lilabid, Mwenyezi Mungu hana sifa ya kunasibika na dhulma, ya kuwadhulumu waja. Utalipwa kile ulichokifanya. Kama tazrau tahasudu, utachopanda ndicho utachovuna. Huwezi kupanda mpapaye ukavuna maembe, sawa eh? Wewe hutaki kuswali, unangoja Ramadhani, na ukiingia kaburini adhabu ziendelee mpaka iingie Ramadhani. We akili unayo? Umefahamu eh? Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi al-Qudusi aliyoipokea kutoka kwa Mola wake anasema, inna Allaha yaqulu ya ibadi, Allah anasema enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi nimeiharamisha dhulma dhati yangu, wajaaltuhu bainakum muharrama, na Allah anasema nimejaalia msidhulumiane, ni haramu kudhulumiana, haramu mtu kumdhulumu mwenziwe. Fala tadhalamu, msidhulumiane ya ibadi. Hiya a'malukum uhsiha, hayo matendo yenu mnayoyafanya mimi ninayahifadhi, lakum, kwa ajili yenu. Faman wajada, atakayekuja kukuta khairan, akakuta thawabu, akakuta neema, basi faliyahmadillaha, huyo amshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumtunzia matendo yake mema. Lakini waman wajada ghaira dhalika, atakayekuta malipo siyo mema, fala yalumanna illa nafsahu. Ukienda siku ya Kiyama ukakuta mambo si mazuri, usidhani labda kwamba wewe umedhulumiwa haki zako, hakuna. Utalipwa ulioyafanya mwenyewe. Na angalia unataka ukalipwe nini mbele za Allah subhana. Ukisha kukijua unachokitaka, alafu fanya. Taibu, laisa bidhallamin lilabid. Na katika upande wa lugha neno dhallam laisa lilmubalagha, hapa kwa upande wa Allah haikuja katika maana ya mubalagha, hapana. Wa innama hiya linnisba, imeletwa hapa kwa upande wa nisba tu, ai laisa mansuban ila adhulmi, Mungu hanasibishwi na dhulma. Faqad intafa aslu dhulmi anhu ta'ala, imekanushika asli ya dhulma kuepukana na Allah subhana. Fatadabbaruhu, fahamu vizuri mwanadarasa mwenzangu. Naam, kadaa bi ali Firauna, mwenendo wa hawa makafiri wa Maka, mwenendo wa makafiri wa Tanzania, mwenendo wa makafiri wa Zanzibar, kadaa bi ali Firauna, hautofautiani na mwendo wa makafiri wale akina Firauni na watu wake. Makafiri ni hao wao tu, tafahamu eh? Mwendo wao ni mmoja. Kadaa bi ali Firauna walladhina min qablihim, na wale waliotangulia kabla ya Firauni, mwendo wao ni huo huo. Ai Daabu haulai lkafara fil ijrami, katika kufanya makosa, yani amalahum wa tariqahum, matendo yao na njia zao, alladhi daabu fihi, ambazo wamezizoea na kupita, kaamalin wa tariqi ali firauna wa man taqaddamahum min alumami kaqaumi nuhin wa adin wa thamud fil inadi watakdhibi walkufri walijram. Makafiri wote ni hivyo hivyo tu, toka wakati wa Nuhu, toka wakati wa Hudi, toka wakati wa Thamudi na wengineo. Ukafiri ni ule ule na mambo yao ni yale yale. Tunakwenda pamoja eh? Wote hao kafaru biayati llahi, wamezikufuru aya za Mwenyezi Mungu. Na wenye kuzikufuru aya za Mwenyezi Mungu ndio wanaitwa makafiri. Na katika kuzikufuru aya za Mungu hakutarajii lazima ziwe nyingi. Hata ukiikanusha aya moja ya Mwenyezi Mungu wewe ni kafiri. Umefahamu? Hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a ulaika alladhina kafaru biayati llah. Wanapinga, wanakwenda nazo kinyume aya za Mungu, hawataki kuishi na aya za Mwenyezi Mungu. Hata kama utawaona wenyewe wanafanya matendo yanayoonekana kuwa ni mazuri, lakini hao dhalla sa'yuhum, mwenendo wao siwo mbele za Mwenyezi Mungu, wamekula hasara, hawana kitu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndo anatuambia kadaa bi ali Firauna, mwenendo wa makafiri wa zama zetu kama mwenendo wa makafiri wa wakati wa Firaun, walladhina min qablihim, na makafiri waliotangulia kabla hata ya Firauni. Kafaru bi ayati llah, walizikataa aya za Mwenyezi Mungu. Kwa kuzikataa aya za Mungu, fa akhadhahumullahu bidhunubihim, Mungu akawachukulia hatua kwa sababu ya makosa yao. Dhalika bi anna Allah, ndiyo Fa akhadhahumullahu bidhunubihim. Kwa nini? Inna Allaha qawiyun, Mungu ana nguvu. Mungu ana nguvu, qawiyun, ana nguvu, shadidul iqab, alafu ni mkali wa mateso. Shadidul iqabi, mateso yake Mungu ni mazito, hayawezekani. Mwenyezi Mungu anawachukulia hatua. Ndio kule wajaa Firaunu waman qablahu walmutafikatu bilkhatia faasau rasula rabbihim. Kilitokea nini? Faakhadhahum akhadhatan rabia, Mungu aliwachukulia hatua kali mno. Alafu akatwambia inna lamma tagha almau hamalnakum fil jariya, maji yalipokuwa yamepindukia kawaida duniani, nyie mliomo msikitini tuliwabeba katika jahazi ya Nuhu. Hamalnakum fil jariya. Kwa nini? Linaj'alaha lakum tadhkira, tumelitaja hili kwenu nyinyi iwe ukumbusho. Ukitaka kwenda kinyume na amri za Mungu useme hey, kama si babu yangu wa 1000 kumwamini Nuhu kuwa mtume wa Mungu nisingekuwepo mie. Ushafahamu eh? Tadhkiratan wa ta'iyaha udhunu waiya. Lazima matokeo yaliyotokea tujifunze, na wenye akili wanasema mtu hujifunza kwa tukio lililompata mwenzake. Tuko pamoja eh? Tayib. Inna Allaha qawiyyun, inna Allaha qawiyyun shadidul iqabi, ndivyo. Tayib, ay qawiyul batshi shadidul adhabi la yaghlibuhu ghalibun, hakuna wa kumshinda Allah, wala yafutuhu haribun, wala hamkosi atakayejaribu kukimbia.
Hakuna anayeweza kukimbia akakoswa na Mwenyezi Mungu. Katika hadithi al-Qudusi anasema, man lam yarda biqadai wa lam yasbir ala balai wa lam yaqna bi'atai, alafu ndio falyakhruj min tahta samai, na atoke chini ya mbingu yangu, atoke chini ya mbingu yangu, basi nitamuacha mie huko. Lakini kama huko hapa chini ya mbingu ya Mungu, lazima uishi anavyotaka Mungu, na usipoishi anavyotaka Mungu utakiona cha mtema kuni. Tumefahamiana eh? Kwani siku zenyewe nyingi kuna watu walikuwa jeuri wakafanya fujo, miaka ikazunguka mara mbili tu, nywele zikaanza kubadilika, ngozi zikaanza kuwa nyepesi, hata wakitafuta brichi kutengeneza sura haikubali tena. Umefahamu eh? Baada ya kutembelea miguu miwili wakaongeza na bakora nzuri nzuri zile za kuchonga safi, mwenyewe anafanya kama ndio fashion, kumbe ndio anatafuta msaada hivyo. Mwisho hata ile kuinyanyua hawezi tena, ili anyanyuke watu wamnyanyue. Sasa hapa sio mahala pa kufanya jeuri, ikiwa kila siku kama alivyosema Mwenyezi Mungu, la tarkabunna, unatoka hali moja kwenda nyingine, unatoka hali moja kwenda nyingine. Jeuri ya nini? Tunaendelea. Dhalika, mazingira tunayoyaona katika dunia, hali unazidi kuwa mbaya ya kimaisha, amani siku zote inatoweka. Anasema Allah, dhalika, hayo, bi anna Allaha, ni kwa sababu Mungu lam yaku mughayyiran ni'matan, hakuwa mwenye kubadilisha neema, an'amaha ala qaumin, ambayo aliwaneemesha watu, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka hao watu wabadilishe ile akida iliyomo ndani ya nafsi zao. Wakibadilika na Mungu anawabadilishia. Tumefahamiana? Wama aswabakum min musibatin fabima kasabati aidikum, ukiona tatizo lolote limekufika, jua wewe ndiyo sababu. Inawezekana hutaki tu kuambia watu lakini ukiona tatizo limekufika jua wewe ni sababu. Wama aswabakum min musibati, hakuna lolote litakalowafika, fabima kasabati aidikum, eleweni nyinyi wenyewe ndiyo sababu. Kama leo tunaambizana mboni mvua hazitulii, kama leo tunaambizana mboni joto hazipungui, kama leo tunaambizana mboni hatuvuni katika mashamba yetu, fabima kasabati aidikum, ni nyinyi wenyewe, ni nyinyi wenyewe, msimtafute mchawi. Aya nyingine subhanahu wa ta'ala anasema wama asabaka min musibatin famin nafsika, lolote likikufika katika msiba, jua hilo linatokana na wewe mwenyewe, ndiyo chanzo, wewe ndio ulioliwekea miundo mbinu. Na katika Suratu Ra'd Allah mtukufu anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wao wenyewe wabadilike. Wa idha arada Allahu biqaumin su'a, na Mungu akitaka sasa kuwapelekea watu baya au adabu, fala maradda lahu, hakuna kinga yoyote inayoweza kusaidia. Mungu akitaka kuleta adhabu fulani, hakuna kinga yoyote inayoweza kusaidia. Tumefahamiana? Tai, hakuna kinga hiyo inayoweza kusaidia. Anasema hivyo subhana, wama lahum min dunihi min walin, wanadamu kinyume na Mwenyezi Mungu hawana wa kumtegemea wala hawana mahala pa kukimbilia. Watu wakitaka salama warudi kwa Mwenyezi Mungu. Tatizo liko hapa, nani anayesimama Kutushika mkono, kutuonyesha njia ya kuturejesha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sehemu kubwa dunia inatushika mikono kutuweka mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huo ndio mtihani. Hii dunia tunayoishi, tunaizungumza dunia inafanya kila iwezalo kutuweka mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutampata nani atakayeweza kutukusanya, kuturejesha tena kwa Allah Subhana na kwenda kumuomba samahani? Hilo ndiyo tatizo. Tayib, dhalika bi anna Allaha lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin, ay dhalika alladhi halla bihim, ilo lililowashukia kama shida, kama maradhi, kama mateso, kama adhabu, bisababi anna Allaha adala fi hukmihi, anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu Subhana adala fi hukumihi, amefanya adal katika hukumu yake. La yughayyiru ni'matan an'amaha, habadilishi neema ambayo Allah ameineemesha ala ahadin illa bisababi dhambi irtakabahu, isipokuwa ni kwa sababu ya dhambi aliyoifanya. Wa annahu la yubaddilu ni'mata binnaqama, Mungu habadilishi neema kwa nakama, bali ukifanya madudu ni wewe mwenyewe ndio utakayosababisha neema hiyo ikutoke. Kwa mfano, mtu yuko kazini, kapewa kazi mwaka mmoja, ashajenga nyumba kuanzia Fuoni mpaka Makunduchi, katika kila mtaa hapo kati ana nyumba yake ya milioni 300. Ukifika mwaka wa pili, yule aliyemteua akimwambia akaa pembeni, hivyo kuondolea pale kasababisha nani? Si yeye mwenyewe. Na mimi wallahi ninapendekeza wale wezi wote ingelikuwa tupate salama baada ya kuambiwa pembeni kaa, na kila kibanda alichokijenga katika kipindi kile kirudi katika serikali. Lakini kinyume na hivyo, maadamu anafukuzwa tu, kashajenga nyumba zake 200 na pesa zake bilioni 20 kashaweka huko, wenyewe wanaita visenti, wataiba tu. Umefahamu eh? Wataiba tu. Hofu ya nini? Nasema ukikaa miaka 5 kama hukutoka na kitu, wewe mpumbavu. Wataiba tu. Wa anna Allaha samiun alim, Mwenyezi Mungu anasikia, anasikia maneno, lima yaquluna, yale wanayoyasema, alimun bima yafalun. Kada abi ali Firaun, tabia walizonazo makafiri wa leo ni kama tabia na mwenendo waliokuwa nao mafarao, mafirauni, walladhina min qablihim, na waliotangulia kabla yao. Kadhabu biayati rabbihim, kosa lao kubwa la kwanza kuzikadhibisha aya za Mola wao. Hili ni kosa kubwa kabisa eh? Kararahu, amelirejea neno hili liziadati tashnii wa taqbihi, kwa sababu ya kufananisha, kufahamisha kwamba hili sio jambo zuri kuzikataa aya za Mungu. Watu wakiamua kuishi nje ya aya za Mungu, ilo wanalofanya ni jambo hatari. Leo dunia hukumu za Mungu zimewekwa huko, hazina kazi. Watu wametengeneza hukumu zao, maelekezo ya Mungu yamepewa nafasi ndogo sana. Hata masomo ya dini leo kwa sie katika nchi za Waislamu wengi yamekuwa nafasi yake kama masomo ya tuition. Yale yasiokuwa masomo ya dini ndio yenye kipaumbele. Kule kwetu bara sasa hivi imefika mahala vyuo vinasomeshwa baada ya swalati al-magharibi. Kwa nini? Watoto wanatoka kwenda skuli saa 1:30 wawe washafika skuli, wanarudi shekhe saa 11. Hivi huyu mtoto kutwa nzima anasomeshwa kwa akili zipi? Mpaka mchana kutwa wote huo anaweza kusoma? Lakini liko jambo nyuma ya panzia. Lipi? Allah analijua. Lakini wallahi haingii akilini kwamba mtu aanze kusoma saa 1 asubuhi mpaka saa 11, atawe na akili kiasi gani hawezi kusoma hivyo. Lakini ndo wanarudi hivyo. Basi wazee wamekaa katika vijiji vingine, maana vijiji vingine havina hata chuo chenyewe.
Lakini katika vijiji vingine vyuo vinasomeshwa kuanzia magharibi pale mpaka saa 3 ndio watoto wanarudi. Sasa masomo ya tuition hayo. Shafahamu eh? Zamani ilikuwa kule kwetu darasa la 7 mpaka uchaguliwe sasa kwenda kidato cha 4. Ilikuwa mwisho darasa la 7, alafu unaambiwa umechaguliwa au hujachaguliwa. Mungu amrehemu Mzee Mwinyi ndio alokuja kubadilisha mambo, angalau na wandengereko nao sasa hivi wanasoma wanafika vidato. Umefahamu eh? Lakini ilikuwa mtu kupasi hakuna mpaka uchaguliwe bwana wewe. Sasa ilikuwa darasa la 7 wengi wanafeli, kwa hivyo wakapata nafasi ya kwenda kusoma masomo ya dini. Sasa hivi unakwenda mpaka form 4. Form 4 wenyewe upati. Lakini unafika form 4 kwa kule bara mtu anaanza darasa la kwanza wakati mwingine ana miaka 10, ana miaka 9. Unafahamu eh? Akimaliza form 4 ana miaka mingapi? Kashakuwa na ndevu, mtu ashakuwa anafikiria kuoa, ukamwambia nenda ukasome chuoni, atakwenda. Qur'ani inapotea, inapotea, inaondoka. Kuna kijiji kimoja nilikwenda kule Rufiji, sijui kinaitwa Kiwanga, sijui kinaitwa wapi kule kwenda Lindi. Yaani kile kijiji hata msikiti, hata chuo. We mji huo inakuwaje? Basi mimi nilisema subhanallah, huo msikiti tulioukuta, nikaambia la ilaha illa Allah, tumemkuta na mzee mmoja pale ndo katuletea maji, huu ndo msikiti. Nikasema likanitoka kwa bahati mbaya, nikasema mji huu atakukaa haramu. Shahidi Mungu nilisema hivyo hivyo, atakukaa haramu hapa. Mji hauna msikiti, mnaishi vipi hapo? Maanake tukisema msikiti si nyumba ya Mungu, ina maana katika mji mzima hakuna nyumba ya Mungu, pana salama hapo? Twende tumalize darasa letu kwa leo. Wa anna Allaha samiun alim kadaabi ali firauna walladhina min qablihim kadhabu biayati rabbihim fa ahlaknahum. Mungu anasema tukawaangamiza bidhunubihim, nao waliangamizwa kwa makosa yao. Wa aghraqna ala firauna, vile vile tukawaangamiza watu wa Firauni na Firauni mwenyewe. Wa kullun, na kila mmoja kati ya hao, kanu dhalimin, walikuwa wote hao ni madhalim. Hapa kwa leo insha Allah tusimame, si ndio? Si aya hiyo eh? Tayib, tasimama hapa. Anasema Mwenyezi Mungu, wa kullun, kila mmoja katika makafiri hao, kanu dhalimin, ay wa kullun min alfiraqi almukadhibati kanu dhalimina li anfusihim bilkufri wal maasi haithu aradhuha liladhabi, kwa namna ambayo nafsi zao wakazipeleka wenyewe katika adhabu za Mwenyezi Mungu. Waislamu, tushikamane na amri za Mola wetu. Waislamu, salama yetu iko kufuata maelekezo ya Mola wetu, mafunzo aliyokuja nayo mtume wetu. Lililo la haramu tulipokee na tulikubali kuwa hilo ni haramu. Aliloliwajibisha Mwenyezi Mungu tujitahidi kulitekeleza kwa uwezo wetu wote. Bila ya kufanya hivyo, Waislamu, tunakokwenda si salama. Tunakokwenda si salama kama hatukushika amri za Allah. Kwa fadhila zake Allah ametufikisha katika mwezi wa Ramadhani. Kwa rehma zake Allah tuko katika kumi la maghfira. Rehma la nini hili kumi la rehma eh? Tuko katika kumi la kurehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidi kutekeleza twaa tupate rehma za Mwenyezi Mungu, tuje kupata kumi la maghfira, tusamehewe na Mwenyezi Mungu, tuje kuja kupata uhuru wa kukombolewa na moto wa Jahannam. Alafu tuzihifadhi ibada zetu, tusije tukazibatilisha. Hatujui kama Ramadhani ya mwakani tutaifika. Ya Rabbi, Mola wetu mtukufu, mwingi wa rehma, tunakuomba turehemu ya arhamar rahimin. Warehemu na mashekhe zetu ya arhamar rahimin. Warehemu wazazi wetu ya arhamar rahimin. Warehemu na ahali zetu ya arhamar rahimin. Waongoze na watoto wetu ya arhamar rahimin.
Wape ilmu ya dini watoto wetu ya Allah, wafahamishe ilmu za siri ya Rabbal Alamin. Tunakuomba kwa rehma zako ya Allah. Nchi yetu ya Allah Tanzania, nchi yetu ya Allah Zanzibar, ya Rabbi jaalia salama katika nchi yetu, jaalia amani katika nchi yetu, tuteremshie mvua za rahma na baraka katika nchi yetu, waongoze viongozi wetu katika unayoyaridhia, wape ulinzi katika kila la kheri ya Allah ya Rabbal Alamina. Tunakuomba ya Allah, nchi hii na nchi nyingine zote ziwe katika salama birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.